Mmefurahi? Tuendelee? Ndio. Na mambo yangu nitakuja Jumapili nyingine, tuseme inshallah. Inshallah. Tuseme inshallah. Inshallah. Jumapili ijayo mtakuwa na dua hapa la pilau dawa. Pilau dawa si pilau hii ya kawaida unaoidhania wewe, inakwenda kutafuta kila kinachokusumbua katika mwili wako. Na inawezekana lile tonge ukalishika, kila ukitaka kulila tonge haliendi. Yaani kama una shetani atakuwa anakuzuia tonge lisiingie mwilini, kwa sababu likifanikiwa kuingia tu linakwenda kutafuta kila aina ya kinachokusumbua, na kwa uwezo wa Allah unaweza ukakitapika hapo hapo na ukakiona. Kuna watu mwilini mwenu kama kuna vitu vinatembea tembea. Wengine mkikaa katika mwili unakuta kama sehemu moja kuna uvimbe, hamna lolote. Pilau dawa inakwenda inatoa yote. Sema mjiandae, semeni inshallah. Inshallah. Ukija mwazime shemeji jinzi, vaa kwa ndani. Maana siku hiyo wachawi ndo siku yao ambayo yale waliokuwekea katika tumbo yako ndipo yatakapotoka yote. Sema inshallah. Inshallah. Semeni inshallah. Inshallah. Kuna watu hapa mna waume nyumbani kila siku ugomvi. Kuna mwingine kabakisha talaka moja, mwingine kaja huku lakini talaka tayari ishakuwa mkononi. Wengine hapa kila siku ndani ya nyumba ugomvi kweli kweli. Mimi nikwambie ni mashehe. Mashehe, nataka nikwambie ni kitu kimoja. Ndoa baina ya mwanamke na mwanamume, inawezekana mnapatanisha sana ndoa. Jiangalieni na hili. Ukishaona umepatanisha ndoa umerudi tena, umepatanisha umerudi tena. Kumbuka kuna kauli ya Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na shetani, wayufarikuna baina almar'i, wanafarikisha baina ya mwanamke na mwanamume katika ndoa shetani. Sasa ili ukae sawa, akakujia mtu hivi, ushapatanisha, mwambie bwana, ziba jicho lako hili la kulia. Akiziba mtizame, afu msomee Ayatul Kursi, utakuta jicho linacheza. Ngoma hiyo ana mdudu, hiyo ndoa hiyo haina siku nyingi, mnatakiwa mpambane kuinusuru. Sawa jamaa, leo mmepewa Fathul Jasad. Nataka nikufundisheni kitu ambapo mashehe hawajakuambieni na sijawaambia, na mimi nataka niseme bila wao kuwaambia. Tusemeni inshallah. Inshallah. Hii Fathul Jasad hii ulioichukua hii, nataka nikufundishe kwenye biashara. Tusemeni inshallah. Inshallah. Kama unahisi mambo yako hayaendi, nuksi, usda, haya maji uliyochukua nenda katie pesa saba. Pesa ngapi? Saba. Lakini za chuma. Kama 50 tia saba mule, kama 100 tia saba, kama 200 tia saba, kama 500 tia saba. Ukishatia hizo pesa 50 50 saba, haya maji yako nenda kayaweke ndani ya siku 3 chini ya mchago wako. Chini ya nini? Baada ya siku 3 yatoe. Siku ya 4 yale maji yatumie kwa muda wa siku ngapi? 7. Changanya na maji mengine, okay, ogea, kunywa kidogo, jipaka. Siku ya 7 zile hela sitoe. Kamtafute mtoto wa shule, asiwe ndugu yako. Sawa? Mwambie mwanangu hela hizi hapa chukua. Aende atoe. Basi kila hela zinavyozunguka huko Mungu anakuletea na wewe. Semeni inshallah. Inshallah. Hiyo hajaniambia hiyo Firdaus hujatuma, lakini nimeona kula niseme. Zitakuwa zinatembea na ndio baraka kwako inapokuwepo. Semeni inshallah. Inshallah. Lakini mimi nimekuja hapa na jambo. Naomba sasa niingie kwenye 9